Binafsi kuisaidia jamii kujikwamua kiuchumi, lakini pia tutaangazia masuala ya uwekezaji katika gesi asilia.
Na karibu sana.
Shukrani. Ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Shirika la maendeleo la petroli TPDC limeanza mazungumzo na wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi, ikiwa ni sehemu ya mpango wake wa kuongeza matumizi ya gesi asilia inayozalishwa kwa wingi hivi sasa nchini. Uzalishaji wa gesi hiyo ni futi za ujazo milioni 249 kwa siku, wakati ambapo matumizi hufikia futi za ujazo milioni 151. Je, ziada hii ya takribani futi za ujazo milioni 100 zinatoa muktadha gani katika duru za uchumi? Taarifa yake Lilian Mtono inategua kitendawili hicho. Karibu.
Hali hii ya uzalishaji inalifanya shirika hilo kuwa na wakati mgumu wa kutafuta namna ya kutumia gesi hiyo asilia, ambapo inakadiriwa uzalishaji utaendelea kuwa mkubwa hadi kufikia mwaka 2017. Hatua muhimu iliyofikiwa na TPDC ni pamoja na mazungumzo na wadau wakubwa wanaoweza kutumia rasilimali hiyo kwa wingi, ikiwa ni pamoja na shirika la umeme nchini TANESCO ilizalisha umeme kwa kutumia gesi. Asilimia 70 ya umeme unaotumika sasa ni wa gesi.
Mkubwa sana sasa hivi ni TANESCO. Kama mnavyojua TANESCO anaweza akatumia tu kiasi kidogo, kwa hiyo tuna surplus nyingi. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa sana TPDC ni kwamba tutafanya nini na hiyo gesi iliyopo, na ni kiasi kikubwa sana. Nitoe mfano mmoja tu kwamba nikisema kwamba tuna surplus au gesi ya ziada ya futi za ujazo milioni 100, maana yake ni kwamba hizo futi milioni 100 za gesi ambayo ni ziada, ukizitumia kuzalisha gesi, kuzalisha umeme, unaweza ukazalisha umeme kiasi cha megawati 500. Sasa megawati 500 za umeme ni nusu ya matumizi yote ya nchi.
Amesema pamoja na kuongeza matumizi ya gesi, lakini pia inataraji kushusha gharama za umeme, huku akiwataka Watanzania zaidi kujitokeza kuwekeza kwenye miundombinu ya kuzalisha umeme wa gesi. Kuhusu ulinzi wa miundombinu ya gesi, Dkt. Mataragio amesema bado wanaboresha ulinzi shirikishi ili kuhakikisha inaendelea kuwa salama.
Kwamba ile miundombinu ni yetu wa Tanzania, na sisi wananchi tuna jukumu kubwa sana la kuilinda, na kama kuna hujuma yoyote au kama kuna kitu chochote ambacho sio cha kawaida ambacho sisi wananchi tunakiona, basi tunawaomba kwamba wananchi waweze kuripoti matukio kama hayo.
Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.